وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotangaziwa kwamba darsa twazungumza kuhusu at-tathabutu wat-tahqiqu, uthubutisho na uhakikisho wa mambo. Katika matukufu ya dini ya Kiislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kwa waja wake wanapopata habari ya lolote, hapo wanaposikia chochote, watu wasikurupuke kuinuka na kusambaza walioyasikia mpaka kupatikane kitu kinachoitwa at-tathabbut. Thibitisha, uhakikishe linalosemwa ni kweli lipo ama halipo, kwa sababu kila linalosemwa ikiwa tutalitukua na kulisukuma mbele, itakuwa twaeneza uvumi, kuelezea watu kwa yasiyokuweko, kwa sababu wanadamu ni sisi na hulka zetu twajuana kwamba huwezekana ukaekewa jambo usilonalo na ukapokonywa jambo ulilonalo kwa chuki tu na kasumba tu. Fulani hakupendi wewe, akakutafutia kijambo akakuwekea, kikavumishwa jambo hilo, na kila mwenye kulipokea akawa yuwalisukuma. Baada ya masaa, baada ya masiku, baada ya muda, uvumi umeenea katika mji, uvumi umeenea kila mahali kwamba fulani ana jambo fulani, na kumbe si habari ya ukweli. Sasa fanya kitu kinachoitwa at-tathabbut wat-tahqiq, hakikisha yaliyosemwa ni kweli ama ni urongo. Na hii ndiyo fiqhi ya Uislamu kama tutakavyoona kwa msururu wa dalili ndani ya Qur'ani na msururu wa dalili ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumwangalie Nabii Allah Suleimani alayhi salam. Mungu aelezea tathabutu wa tahqiq ndani ya Qur'an. Nabii Allah Suleimani alayhi salam katika ufalme aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa yuwazungumza mpaka na wanyama na ndege, ajua lugha zinazozungumzwa na wanyama, afahamu yanayozungumzwa na ndege. Nabii Allah Suleimani alayhi salam alipokuwa amekusanyiwa majeshi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahushira li Suleimana junuduhu, akakusanyiwa Nabii Allah Suleimani jeshi lake, Jeshi la ndege, jeshi la wanadamu, jeshi la majini, jeshi la wanyama. Katika kukagua Nabii Allah Suleimani kukagua jeshi, watafaqada twaira, akalikagua jeshi la ndege kama kawaida kamanda anavyokagua jeshi lake. Katika kulikagua jeshi la ndege, kuna ndege mmoja anaitwa Hudhud. Nabii Allah Suleimani hakumuona. Mungu asema faqala mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, mbona huyu Hudhud simuoni? Ama Hudhud ni katika wale walioghibu. Hudhud hakuonekana katika jeshi, hayupo. Nabii Allah Suleimani alayhi salam baada ya kulikagua jeshi la ndege na kupata kuna huyu ndege anaitwa Hudhud hayupo, asema la uadhibannahu adhaban shadida, huyu ndege Hudhud akija nitamwadhibu adhabu iliyokali, au la adhbahannahu, au nitamchinjilia mbali, au la yatiyanni bisultanin mubin, au ili nisimwadhibu au nisimchinje, aniletee hoja zilizo wazi za kunithibitishia mimi kwa nini hakuweko katika jeshi. Nabii Allah Suleimani hapa afanya atathabutu, hakusema nitamwadhibu au nitamchinja akija, basi akakomea hapo. Asema nitamwadhibu au nitamchinja, au ili aokoke na adhabu aniletee hoja zilizo wazi kwa nini hakuwepo kwenye jeshi. Uislamu wataka hivyo. Famakatha ghaira ba'id, akakaa Nabii Allah Suleimani, lakini si muda mrefu, kufumba na kufumbua, mara Hudhud amekuja. Faqala, akasema Hudhud kumwambia Nabii Allah Suleiman, ahattu bima lam tuhit bihi, nimegundua kitu mimi usichokigundua wewe. Ndege amwambia Nabii Allah Suleiman, hajaulizwa lolote, amekuja kitua, amwambia Nabii Allah Suleiman, nimekigundua kitu usichokigundua. Wajiituka min sabai, mimi nimekujia hivi sasa natoka sehemu inayoitwa Saba. Binabain yaqin, nimekuja na habari ya ukweli ya yaqini kabisa. Ndege hajaulizwa atokapo, yeye mwenyewe ajieleza kwa Nabii Allah Suleimani alayhi salam. Nabii Allah Suleimani hakumpiga, hakumwadhibu, hakumchinja, bali alitaka kulihakikisha hili alilolisema ni la ukweli au ni la urongo. Hukumu ije baada ya kuhakikishwa. Ndege amwambia Nabii Allah Suleimani, nimekujia kutoka Saba na nimegundua kitu usichokijua. Kitu gani? Sema inni wajadtu mra'atan tamlikuhum, huko Saba nimempata mwanamke ndiyo kiongozi, ndiye mfalme, amewamiliki watu huko. Wa utiyat min kulli shay'in, mwanamke huyu Mungu amempa kila kitu katika ufalme. Walaha arshun adhim, na ana kiti cha arsh, ana kiti cha ufalme kikubwa kitukufu. Wajadtuha, nimempata huyu mwanamke, wa qaumaha, na watu wake anaowatawala, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanalisujudia jua badala ya kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni habari ambayo mimi nimeijua, wewe Nabii Allah Suleimani huijui.
Kwa kuambiwa maneno haya Nabii Allah Suleiman alitaka kuchunguza na kuhakikisha yaliyosemwa na ndege Hudhud ni ya ukweli au ni hoja tu yuwajitetea ili asiingie katika adhabu. Ndipo pale Nabii Allah Suleiman akasema, tutaangalia hii habari uliyokuja nayo, habari hii ni ya ukweli ama na wewe ni katika warongo? Nabii Allah Suleimani baada ya hapo akatuma ujumbe kwenda Saba kuhakikisha hii habari iliyoletwa na huyu ndege ni ya ukweli ama ni ya urongo. Kisa ni kirefu, wakati hauruhusu kukieleza chote kiurefu, lakini mwisho Nabii Allah Suleimani alayhi salam alipata kuwa habari iliyoelezwa na ndege Hudhud ilikuwa ni ya ukweli, wala si madai kwamba alikuwa anataka kujitetea. Lau Nabii Allah Suleimani alayhi salam hakutaka kuhakikisha, hakutaka kuthibitisha habari aliyoletewa na Hudhud, akafanya hasira ya kumwadhibu ama kumtesa, angekuwa amemtia kwenye adhabu, na kumbe Hudhud ni mkweli. Kwa hivyo Qur'ani fiqhi yake ikatufahamisha sisi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ya kwamba habari yoyote utakapoipata usiwe ni mwenye kuiamini mpaka uihakikishe. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Fasiki anapowaletea habari ihakikisheni. Antusibu qauma, msije mkawadhuru watu, bijahala, kwa kutojua. Habari imekuja hamukuichunguza, mukachukua hukumu, mukishtukia mumedhuru watu kwa kutojua nyinyi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha mukawa kwa yale mlioyafanya ya kuwahukumu watu kabla ya kuchunguza na kuthibitisha hizi habari, mukaja mukajuta kwamba yaliyosemwa yalikuwa si ya kweli, na mtu tumekwisha kumtangazia hili jambo ama hii habari. Kwa hivyo Uislamu unataka hivyo, habari inapokuja, uvumi unapoenea, musiusambaze. Kuweni na sifa ya kuchunguza na kuthibitisha yaliyozungumzwa ni ya kweli ama si ya kweli. Lakini ikiwa hakutopatikana hilo, ndipo pale watu watakuwa ni wenye kuharibiana majina, kuharibiana sifa, kuvundiana heshima kwa yasiyokuweko. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama pamoja na masahaba wake watukufu, yalipokuwa makundi ya Waarabu yamekusanyika kwa ajili ya kutaka kuja kuuvamia mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kushauriana na masahaba wake ndani ya mji wa Madina, wakaafikiana, shura ikaamua kwa rai iliyotolewa na baadhi ya wao katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mji wa Madina kufukuliwe handaki, ili haya makundi yaliyokusanyika kwa ajili ya kutaka kuja kuuvamia mji wa Madina wasiweze kuingia. Alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwaifanya shughuli hiyo na masahaba wake ya kufukua handaki, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ila al-Khandaq, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda katika handaki. Kunafukuliwa handaki kubwa kiasi ambacho kwamba mtu akija na farasi pia akitaka kuruka hawezi kuruka na kulivuka lile shimo kwa ukubwa wake, na mtu akihatarisha akitaka kuvuka akianguka, kwisha, amekwisha kuumia. Sasa Abu Saidi asema tulitoka pamoja na Mtume kwenda katika handaki, ni kazi inafanywa karibu mwezi mzima. Fakana alfata, palikuwa na barobaro, yastadhinu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam bi ansafi nahar, kila pakifika mtana humuomba idhini Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi Madina, kurudi ndani ya mji. Handaki yafukuliwa nje ya mji. Huyu barobaro kila ikifika mtana amuomba Mtume ruhusa kurudi mjini, kwenda nyumbani kwa mkewe. Hadithi yasema kwamba huyu kijana alikuwa akiitwa Kaab, alikuwa ni kijana miaka 18 na alikuwa ni bwana harusi mpya, mwanzo kuoa. Sasa hii kila ikifika mtana huomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi. Mtume humkataza, hampi ruhusa, lakini hafi moyo. Siku ya pili yuwaomba ruhusa, Mtume hampi ruhusa. Siku ya tatu hivyo hivyo, na hakukata tamaa, aliomba ruhusa mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa. Fastadhanahu yauma, siku moja Mtume akampa ruhusa, mwambia sawa, nenda. Akajiandaa kuondoka. Katika kujiandaa kuondoka, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, khudh alayka silahak, beba silaha, fa inni akhsha alayka Bani Quraidha, mimi nakuchelea na kuogopea na Mayahudi Banu Quraidha wasije wakapambana na wewe njiani wakakudhuru. Kwa hivyo beba silaha. Kijana akajitayarisha, kabeba silaha zake, huyo yuenda zake Madina kwa mkewe. Fa akhadha ar-rajulu silaha, akachukua silaha zake huyu bwana. Thumma rajaa, kisha akarudi zake Madina. Alipofika karibu na nyumba yake, fa idha mraatuhu baina albabaini qaima, akifika karibu na nyumba yake amuona mke wake yuko nje, ametoka katika mazingira yasiyokuwa mazuri. Hii ndiyo hali ya mke wangu ikiwa mimi sipo hapa mjini. Wivu ukamjaa huyu barobaro, bwana harusi mpia maskini, amkuta mke wake yuko nje. Kama hizi hali tunazozielewa katika zama za leo, mwanamke yuatoka nje na dera moja, hana mtandio, hakujistiri, nywele wazi, shingo wazi, haina sababu yoyote, Toka nyumba hii ingia nyumba ile, toka kule akaenda huku. Bali siku hizi mambo yamezidi, wameendelea mpaka mahospitali utawakuta wamekuja na mabera tu, hakuna buibui, hakuna mitandio mirefu, hakuna lolote. Ndio hali tunaoishi na wanaume ni sisi sisi ndani ya majumba. Mungu atustiri na Mungu atuongoze sote kwa jumla. Huyu atoka Khandaq aja amkuta mkewe nje. Hii hali ilimuumiza sana, wivu ukamjia, na mwanamume afaa kuwa na wivu, na asokuwa na wivu ni dayuthi, na dayuthi haingii peponi. Huyu fa ahwa ilaiha arrumha, alipomwona mke wake katika hali ile, hasira zimemjia, akaamua kumrushia mshale. Tukua uta wake akaweka mshale, akauvuta tayari kummalizilia mbali kwa wivu aliokuwa nao. Mwanamke kumwona mumewe katika hali hiyo, asema kumwambia mumewe, ukfufu alaika rumhak, hey, taratibika mwanamume, tuliza boli, usinipige mshale, na kuomba shusha mshale wako. Pili, wadkhulil baita, njoo ingie ndani ya nyumba, hatta tandhura malladhi akhrajatni, mpaka uone ni kitu gani kilichonifanya mimi nitoke. Usiwe na tempa za haraka haraka, shusha mishale, weka chini silaha, fanya haraka, ingia ndani ya nyumba uangalie lililonifanya mimi nitoke ni kitu gani, kisha uweze kunihukumu. Huyu mwanamume kwa kuambiwa haya na mkewe, maneno mazuri, uslubu mzuri aliyotumia mwanamke. Ungekuwa ni hawa wetu, ungetukanwa. Wenyewe husema ungetukanwa hata maji ya Maka yakikuosha usitwahirike. Lakini huyo amwambia ukfuf alaika rumhak wadkhulil baita hatta tandhura malladhi akhrajatni, weka silaha chini, njoo ingie ndani uangalie ni lipi ambalo limeniingia. Hawa wetu ungekuwa nkutolea ulimi, waona kisha hey, hey, mtaa mzima ukapata habari. Na ndio shida kubwa iliyoko ndani ya majumba. Wanawake sauti zao ziko juu kushinda wanaume, na ukisha kutolewa sauti na wewe santanana, kimya, hufurukuti kama uliotiwa ndani ya mtungi. Ukali wako wote ni nje, lakini ukisha kufika ndani ya nyumba umekwisha kusarufiwa mambo kuisha. Huyu bwana akataratibika, kaangusha silaha zake chini, akasikia maneno ya mkewe, akaja kuingia ndani ya nyumba kutaka kuangalia ni kitu gani ambacho kimemfanya mkewe atoke katika mazingira yale. Fadakhala, akaingia ndani ya nyumba. Fa idha bihayatin adhimatin muntawiyatin ala alfirash, mara aliona joka kubwa limejitanda kwenye kitanda, jizungua tu huko na huko, amekimiliki kitanda chake bwana harusi.
Kitanda alichokuwa amelala huyu mrembo, joka limempandia mwanamke, akatoka mbio. Mume iwaja mkuta mumewe yuko nje, mkewe yuko nje kwa mazingira yasiokuwa mazuri, wivu umemshika, ataka kummaliza. Joka limetanda kwenye kitanda. Huyu kijana kwa hasira alizokuwa nazo, huyu nyoka ndiye aliyesababisha mke wangu atoke katika hali hii, atanitambua. Kachukua mshale wake, karudi nyuma, kachukua mshale wake kuja kupambana na nani? Na nyoka. Kamrushia, mrushia joka nalo likamrukia. Koroto, vita baina nyoka na huyu kijana wa kiswahaba, kukapambanwa mpaka wote wawili wakafa. Nyoka akafa na huyu kijana akafa. Fama yudra, haikujulikanwa katika nyoka na huyu kijana, man kana asra'u mauta, aliyekufa mbele ni nani? Ni nyoka ndiye aliyekufa mbele au aliyekufa mbele ni huyu kijana? Hili halikujulikana, lakini watu wawili walikufa. Habari ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule kijana Kaab aliyetaka idhini, kila ukimpa idhini wamkataza, leo umempa idhini na ndiyo siku amekwenda kwake na ndiyo siku amekufa. Amekufa, ndiyo amekufa. Akaelezewa Mtume ile hali iliyojiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia maswahaba wote kuambia, mmoja wenu anapoingia kwake akapata nyoka amekitawala kitanda chake, asimguse, asimguse. Umempata wapi? Juu ya kitanda. Yuko juu ya kitanda, usimguse, toka, mwachie nyumba, umtake idhini kwa siku tatu, umtake idhini kwa siku tatu. Toka, tafuta mahali ukalale. Huna mahali, tafuta msikiti uingie ulale. Siku ya pili nenda fungua mlango, ukiliona liko pale pale kitandani, mwambie bwana, toka, si kwako hapa. Toka, shika ndende zako, uje tena. Yuko, muombe tena ruhusa. Sema ikifika siku tatu yuko hatoki, pambana naye. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule alikuwa ni jini, si nyoka. Amekuja kwa maumbile ya nyoka. Kwa hivyo nyoka linapotawala katika kitanda, kama ni nyoka nyoka kweli hawa, hakai hiyo hiyo siku moja, siku ya pili atashika ndia, atakwenda zake. Lakini kama ni jini atataka kukuonyesha biri. Kwa hivyo na wewe usimuonyeshe biri, muonyeshe ungwana. Taka idhini kwake yeye, mpe idhini siku tatu, toka bwana, toka bwana, toka, siku tatu. Siku ya tatu tawakal ala Allah, upambane naye, ima ummalize ama akumalize. Turudi nyuma katika hichi kisa. Huyu barobaro alipotoka Khandaki kule kwenye Khandak na kuja kumpata mkewe yuko nje, alikasirika na akawa na wivu. Wivu ukampelekea kutaka kummaliza kwa silaha mke wake. Mke akamwambia, shusha chini silaha zako na uje uingie ndani uangalie kilicho nitoa mimi ni kitu gani. Hapa ndipo mahali tunapopataka. Lau huyu kijana hakusikia yale ya mke wake, kutaka kuja kuchunguza na kuhakikisha aliyoambiwa na nani? Na mkewe, Akatumia hasira zake akammaliza mkewe. Baada ya kummaliza mkewe ndio aje nyumbani, akitaka kuingia nyumbani aje apambane na joka. Angekuwa amefanya nini? Amejuti kwa kitendo alichokifanya. Ndipo pale tukaambiwa kwamba njaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauma bijahala, msije mkawadhuru watu kwa ujinga, kwa kutojua. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, kisha mkaja kujuti kwa yale ambayo mumeyatenda. Kwa hivyo Uislamu wataka hivyo, na hali hii ndiyo hali ya kimaisha. Kila siku uvumi ni mwingi, leo latoka hili, kesho latoka lingine. Wewe tu ndani ya nyumba yako, hasa haya majumba ya watu kuishi pamoja, baba yuko hapo, mama yuko hapo, dadako ameolewa, mumewe yuko hapo, wewe umeoa, mkeo yuko hapo, ndugu wote wako hapo. Majumba haya yana tabu, yana tabu sana. Siku zote ni maneno tu. Umetoka ukirudi, mama amekuita, ehe, mwanangu, mke wako ni nzivu, mke wako hapiki, mke wako mdomo mrefu, mke wako hivi, mke wako hivi, mke wako hivi. Umetoka umeingia, umpambana na mke mwanzo, hujapambana na mama ama hujapambana na dadako. Mke naye mamako hivi, dadako hivi, kakako hivi, ukapampiwa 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 ya ukweli na urongo. Ukitoka we hutoka ndivyo sivyo. Ingia chumbani kwa mamako tu, we mama, we mjinga sana, mimi ule sikuwaolea nyinyi bwana. Fujo moja kwa mbili. Ulioambiwa huku hukutaka kuchunguza, ukaenda kwa mkeo, ulikwenda kwa presha. Ulioambiwa na mkeo pia hukutaka kuchunguza na kuhakikisha, ukaenda kwa mamako, ulikwenda kwa presha. Ndivyo hali zilivyo ndani ya majumba yetu, na ndiyo majumba mengi yameharibika, talaka zimekuwa nyingi kwa sababu ya ishaatun kadhiba, romance nyingi, vineno neno chukuchuku nyingi, bila ya watu kuchunguza kujua uhakika wa mambo na uhalisia wa mambo ulivyo. Imesababisha watu wengi waliokuwa wakipendana, waliokuwa pamoja kwenye ndoa, hivi sasa wamekuwa mbange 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 mbange. Na la kusikitisha, pengine wamekuwa wapendana, lakini kwa sababu ya michafuko hiyo ya kifamilia wametengana, lakini wana mahali hukutana kwa haramu, wana mahali hukutana kwa ndia zao za haramu, lakini tu lile la kuja kwa pamoja kama wanandoa limekuwa haliwezekani kwa sababu ya yale maneno ambayo kwamba yalikithiri yakatumiliwa hukumu bila ya kutaka kuhakikishwa. Kwa hivyo hii ndiyo fiqh ya Kiislamu. Uislamu unatutaka sisi kuhakikisha na kuchunguza katika kila jambo unalolisikia. Wewe ni bosi kazini, yawezekana wafanyaji kazi wako wakawa hawapendani na kila mmoja akawa yuwamuonea kijicho mwenzake, watu wakaanza kuwekeana skandali zisizo kuweko ili kumwangusha mwenzake mahali pa mwenzake apande yeye. Kwa hivyo kama bosi kazini, ikija habari kwako wewe kwamba fulani ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, kuwa na sifa ya tathabut wa tahqiq. Chunguza, hakikisha uliyoyasikia, ulioambiwa ni ya ukweli au ni ya urongo. Usije tukapandwa na hasira ukachukua hukumu ukamdhalilisha mwenzako kwa lisilokuweko, mwisho ukaja ukajua ukweli ulivyo, ukawa ni mwenye kujuta. Kwa hivyo hii ni hali ya maisha. Katika maisha yetu yote Ukiwa kazini, ni mwalimu skuli, ni mwalimu madrasa, ni wewe ndani ya nyumba, kuwa na sifa ya atathabut wa tahqiq, lichunguze jambo upate kujua ukweli wake. Al-Imamu Ahmad amepokea hadithi ya kwamba kuna bwana katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Harith bin Dhirar. Harith bin Dhirar al-Khuzai radhiyallahu anhu asema, qadimtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaani ila alislam, Mtume akanilingania kuingia katika Uislamu. Fadakhaltu fihi, na mimi nikaukubali Uislamu, nikaingia katika Uislamu. Wa aqrartu bihi, nikaukiri na kuukubali Uislamu. Wadaani ila zaka, baada mimi ni Muislamu, baada ya muda Mtume akanilingania mimi kutoa zaka. Fa aqrartu biha, nikakiri la kutoa zaka, kwa kila mwaka mimi hutoa zaka. Baada ya muda, wa qultu ya Rasulallahi, baada ya muda nikasema kumwambia Mtume kuwa na kuomba unipe ruhusa nirudi kwetu, fa ad'uwahum ila alislam, nipate kuwalingania watu wa kwetu na wao waingie katika Uislamu. Mtume akaona ni fikra mzuri, huyu ni Muislamu yeye tu, sasa akirudi kwao alinganie watu wa kwao na wao waingie katika Uislamu, hili litakuwa ni jambo zuri. Sasa ninapowalingania katika Uislamu ya Rasulullah, wakikubali, pia niwalinganie katika kutoa zaka, nizikusanye zaka zao watakazozitoa, niwe nikizileta kwako Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali, akamruhusu huyu bwana arudi kwao, akalinganie Uislamu kwao, watakaosilimu zile zaka watakazotoa zikusanywe, kisha Mtume atume mjumbe aende azifuatie. Huyu bwana akafanya safari akarudi zao kwao. Baada ya mwaka hivi, ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Walid ibn Akaba ila al-Harith. Baada ya mwaka hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtuma mmoja katika maswahaba akiitwa Walid aende katika huu mji wa kina Harith, amwambie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma kwamba zile zaka ambazo kwamba amezikusanya akabidhiwe yeye huyu Walid azichukue aende nazo Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidi akaenda. Falamma ansara alwalidu hatta balagha tariqa khafa, huyu Walid akafunga safari akaenda, lakini alipokuwa njiani aliingiwa na kicho, uoga wa kusafiri peke yake, akaamua kurudi. Barabara ilikuwa ikitisha, Akaamua kurudi, yuwaogopa kusafiri peke yake. Akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala ya Rasul Allah, akamwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innal Haritha mana'ani zaka, Harith amekataa kunipa zaka, amerudi mikono mitupu kwa sababu hakwenda, lakini aficha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi sikwenda, ajidai kuwa amekwenda, na kumwambia Mtume kwamba yule uliyenituma kwake amekataa kunipa hizo zaka, wa arada qatli, na kubwa zaidi alitaka kuniua, ikabidi mimi nikimbie, ndo nimekuja hivi mikono mitupu. Faghadiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakasirika. Huyu Harith ilikuwa yuwanidanganya kwa kuniambia kwamba yuwarudi kwao kusilimisha wenzake watakaosilimu, wale wenye uwezo, zile zaka watakazozitoa akusanye, nimtumie mjumbe, ampatie mjumbe azilete kwangu. Mtume akakasirika. Wa ba'atha alb'ithata, akatuma kipote cha maswahaba ila al-Harith, waende kwa nani? Kwa Harith, kwenda kulichunguza hili jambo. Hichi kipote kilipotoka, baadhi ya riwaya zasema walikurubia kufika katika ule mji karibu na swala ya Isha, walikurubia kufika kwenye kile kijiji walichotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu na swala ya Isha, wakasikia kwa mbali sauti ya imamu anayeswalisha ndani ya msikiti. Wao wenyewe wakaanza kushangaa, sisi tuambiwa kwamba hawa walikataa kusilimu, walikataa kutoa zaka, hawa wanaoswali hapa ni kina nani? Walipofika katika kijiji wakamtafuta Harith na wakampata Harith. Harith akawauliza, mumetumwa kwa nani? Akasema sisi tumetumwa kwako. Mumetumwa nini? Wakasema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ba'atha ilayka alwalida ibn Aqaba, Mtume amemtuma Walidu ibn Aqaba kuja kwako wewe. Fazama annaka mana'atuhu zakata, amedai kwa Mtume kwamba wewe umekataa kumpa zaka azipeleke kwa Mtume. Wa aradta qatlahu, na ukataka kufanya nini? Kumuua. Harith akasema haya kwangu ni mageni, hakuna mtu aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwangu. Huyo Walid hakuja kwangu. Kikundi cha mwambia huyu Harith, sisi tumetumwa kuhakikisha hili, lau ni kweli sisi tumalizane na wewe, kwa sababu wewe huwezi ukamdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usilimu mbele ya Mtume kisha ujidai kuja kwenu uje uritadi. Hapana, sisi leo ni kuhakikisha lau tutakupata na kweli sisi tunamalizana na wewe, lakini wewe na wewe wadai kwamba huyu bwana hakuja kwako wewe. Turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii kesi iende kwa Mtume. Msafara ukatoka kurudi Madina. Harithi akifika Madina akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza Harith, iweje Uje kwangu usilimu, utoe zaka wewe, baada ya muda utake idhini kwangu mimi kurudi kwenu kulingania watu katika Uislamu. Watakaokubali kuingia katika Uislamu wenye uwezo watoe zaka, uzikusanye ni kutumanie mtu umkabidhi azilete Madina. Kwa nini? Nilipokuletea Walid ibn Akaba, wewe umekataa kumpa zaka, na la kusikitisha zaidi ulitaka kumuua mjumbe wangu. Kwa nini? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaqqi ma raaituhu wala atani, na apa kwa Mungu ambaye amekutumiliza wewe Muhammad kwa haki, huyo Walidi sikumuona kwa jicho langu wala hakuja hapa mjini kwetu. Si kwamba amekuja pengine mimi siko nimetoka, hata kuja hakuja. Ikateremka aya, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauma bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, anapokuja fasiki na habari ichunguzeni, msije mkawadhuru watu kwa kutojua, halafu mukawa ni wenye kujuta kwa yale ambayo mumeyatenda. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atathabutu min Allahi, kule kuthubutisha mambo, kuhakikisha mambo, min Allah, huko hutokamana na Mwenyezi Mungu. Wala ajala, na ule uharaka wa kutaka kuhukumu. Umesikia jambo umekwenda nalo, umesikia jambo walieneza, umesikia uvumi wasambaza. Hali hiyo mina shaitani, yatokamana na nani? Na shaitani. Kwa hivyo tuweni ni wepesi wa kuyahakikisha kila tunayoyasikia, ili tupate kuzitunza heshima za watu. Watu wengi hivi sasa wamevundiwa heshima kwa sababu ya kasumba ambazo zinaenezwa, mwisho wa siku huja ikajulikanwa kwamba si ya ukweli. Watu wamekosa maisha, wamekufa, wako mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma kwa sababu ya kuenezewa mambo ya urongo yaliyosababisha wakose uhai, wamedhulumiwa. Lau yangechunguzwa kiukweli, yangekutwa kwamba hizi habari si za ukweli. Wengi katika wanadamu wamevundikiwa katika maisha yao kwa sababu ya habari za urongo. Kwa hivyo tuchungeni hii tabia ya kuvundiana heshima kwa kuwekeana habari ambazo ni za urongo. Lolote linalojiri lichunguzwe, lihakikishwe, ujulikane ukweli wake, hukumu itoke baada ya kujulikana ukweli. Lakini tusiweni ni wapesi wa kuhukumiana katika mambo ambayo si ya ukweli. Atathabutu watahqiqu min akhlaqi al-anbiya, hili la kuchunguza na kuhakikisha ni katika tabia za manabii, na tulimuona Nabiullahi Suleimani katika aya, na tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi, na manabii wote walikuwa na sifa kama hii la kutaka kuthibitisha na kuhakikisha. Atathabutu watahqiqu Min akhlaqi salihin almuttaqina, kuthubutisha mambo na kuhakikisha mambo ni tabia za watu wema na ni tabia za wacha Mungu. Kila mtu mwema na kila mcha Mungu huwa ni mwepesi wa kutaka kuthibitisha na kuhakikisha kila analolisikia. Fi tathabuti watahqiqi najatun min alfitan, katika kuthubutisha mambo na kuhakikisha mambo mtu huepuka na huokoka na kila aina ya fitna. Kila aina ya fitna zitakuwa mbali na sisi ikiwa tutakuwa na sifa ya kuhakikisha mambo. Fi tathabuti watahqiqi wiqayatu lilmujtama'i min at-tamazzuqi wat-tanazu'i wal-furqa, katika kuthibitisha mambo na kuhakikisha mambo, jamii, society huhifadhika na mpasuko, huhifadhika na ugomvi, huhifadhika na kutengana. Ikiwa watu watakuwa na sifa hii, huwa hakuna migawanyiko, huwa hakuna chuki, huwa hakuna mpasuko, kwa sababu kila jambo linapojitokeza watu hulichunguza na kujua ukweli wake. Tudumuni katika mazuri ambayo tumeletewa na sheria yetu ya Kiislamu, kwa sababu hakuna uzuri ambao utakuwa na maslaha kwako wewe katika dunia yako na akhera yako isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukubainishia. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, Darsa yote hii twahimizana tuwe na sifa ya kuchunguza na kuhakikisha kila jambo unalolisikia. Usiwe ni mwepesi unalolisikia na wewe kulipeleka mbele, ikakupelekea wewe ukaingia katika dhambi kubwa sana. Dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia, siku moja awaambia maswahaba wake, riba imegawanyika katika milango 24. Riba imegawanyika katika milango 24. Mlango wa chini wa riba, ile dhambi ya chini ya riba ni kama mtu kulala na mamake, kama mtu kulala na mamake. Na dhambi kubwa kushinda namba moja ya riba, dhambi kubwa kushinda dhambi ya riba ni mtu kuivunja heshima ya mtu, mtu kuivunja heshima ya mtu, ukamwekea mwenzako skendo asiokuwa nayo, ikavuma, akatamani ardhi ipasuke imfinike kwa habari uliyomwekea mjini na si habari ya ukweli, ukaivunja heshima yake. Hii ni dhambi kubwa kushinda dhambi namba moja ya riba. Na leo sisi ndio chakula chetu. Anayeamka asubuhi ni kueneza uvumi, hataki kujua ni ya ukweli haya ama ni ya urongo. Pita mahali amuona mtu ansimama na mtu, simama na mwanamke uzungumza haya, mtu wake yule, hataki kujua ni ukweli ni urongo. Alhasil, mambo yetu yamevurugika kwa sababu ya kuwekeana na kusambaziana yasiyokuweko. Tuchungeni na haya na tudumu katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate salama katika dunia yetu na akhira yetu. Katika khutba ya Ijumaa tulizungumza kuhusu athari njema, na tukasema athari ni amali utakayoifanya ambayo hata ukifa kaburini kwako, madamu kile chombo ama kile ulichokifanya katika amali chafaidisha umma, watu wanastafidi nayo, Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu ila yaumil qiyama. Wanaktubu ma qaddamu wa athara. Tukapiga mifano tuliopiga mifano, lakini ndani ya msikiti wetu kuna jambo ambalo kila mmoja aweza akalichangia kwa kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kamera fulani yanadiwa katika grupu ya WhatsApp ya Masjid Aisha kwamba kuna kamera fulani yatakikana kwa 450,000, na mpaka sahihi iliyopatikana ni hiyo nusu, bado 400,000, kama kwamba yaonyesha hatuwezi kufika katika lile lengo. Hii ni athari njema. Kamera ile ikipatikana itarekodiwa khutba, itarekodiwa darsa. Khutba na darsa zitasambazwa, watu wataziona na watu watafaidika. Sasa kadri watu wanapoziona na kadri watu wanapofaidika, wewe Mwenyezi Mungu hukuandikia thawabu katika uhai wako na katika kufa kwako vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kufanya nini? Kukuandikia thawabu. Ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, umekuta mlima wa thawabu usioutegemea kwa athari njema ambayo kwamba umefanya nini? Umeiacha. Kwa hivyo wale ambao kwamba wamechangia, kama uwezo upo, zidisha mchango wako, na yule ambaye kwamba bado hajachangia, basi ajikusuru kusuru kwa kidogo ulichonacho na kingi ulichonacho, toa uchangie. Ni athari njema utaiacha. Ukifa ukiwa ndani ya kaburi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kukupa thawabu madamu ulichokiacha ni chema cha faidisha umma. Huu ni ujumbe ambao kwamba nimependelea kuuzungumza katika hii kheri, ili kila mmoja ajitahidi hii fursa ya athari isikupite. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanakallahumma.